Habari za Jumanne hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Biashara ya tangawizi, limao na vitunguuu swaumu katika soko kuu la Temeke Stereo imeelezwa kudorora licha ya viungo hivyo kutumika kama tiba mbadala kwa magonjwa mbalimbali. Wafanya biashara waliongea na Kurasa hii leo wamesema kwa sasa biashara ya viungo hivyo imekosa wateja tofauti na mwanzoni mwa mwaka huu, ingawa wameeleza kwamba inachangiwa pia na mabadiliko ya mara kwa mara ya bei za viungo hivyo.
Biashara ya limao kwa sasa ina changamoto kutokana tunapoenda kununua huko imezidi bei, na huku sasa bado wateja hawajaweza kukubaliana na ile bei. Kule tunachukua labda 200, 250, huku tunakuja labda kuuza 300 au 350. Wateja bado wanakuwa na changamoto kutokana hawaitaki ile bei, yani hawataki kukubaliana na ile bei. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa sasa biashara kidogo imedorora kidogo kutokana na uhaba wa watu hapa sokoni. Hata mazingira halisi ukiangalia kwamba imekuwa ni uhaba wa watu kidogo, kwa biashara imekuwa na changamoto kidogo.
Labda ukiangalia tangawizi kwa sasa na vitunguuu swaumu bei zake zikoje?
Kwa tangawizi kidogo bei bado ipo juu, kwa sababu tangawizi sasa hivi bei kilo ni ipo juu kidogo, tofauti na vitunguuu saumu ambavyo bei vimeshuka, ila imekuwa ni upungufu wa wateja. Kwa sasa vitunguuu saumu kilo inafika hadi 4000, 3500, ila kwa tangawizi bado ipo juu, kilo mpaka sasa hivi ni 1500.